Atakuhukumu kadiri na matendo yako. Siku inakuja ambayo Bwana Yesu anakuja kukuhukumu. Mwenendo ulioenenda ni mwenendo mbaya, lakini siku ya leo Mungu anakuambia ukaamuka, kwa sababu siku ya leo unasema ya kwamba ni wakati wa kufurahia, lakini siku inakuja ambayo Mungu atakuhukumu kadiri na matendo yako. Neno linasema vyema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lolote unalofanya siku ya leo, Mungu atakuja kukulipa. Yesu anakuja kukulipa kila chochote unachofanya. Maisha yako umeelekeza kwa dhambi, lakini mshahara wa dhambi ni mauti, na sio mauti tu ya mwili huu ambao ni wa dunia, bali ni mauti ya pili ambayo ni ziwa la moto. Ni mahali ambapo utateseka, utalia, utalia. Siku ya leo unafurahia ukifanya usherati kidogo, ukikunywa pombe kidogo, ukifanya masturbation, ukiwa katika filamu chafu chafu za pornography na picha chafu chafu, lakini nataka nikuambie, kama hutabadilisha unakuja kuhukumiwa, maana Mungu hajafurahia. Yesu alisulubiwa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu, lakini wewe Bwana anakuambia ukatubu, ukatoka katika njia za uovu, toka katika njia za uovu, toka katika njia za giza, toka katika njia za shetani na kuabudu sanamu. Tumtumaini ya Bwana Yesu Kristo aliyekufa msalabani. My brothers and my sister, wacheni tumrudie Mungu, ni kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Siku ya leo tukamrudia, tukarudia Mungu na kukaa na njia zake, kwa sababu anasema ya kwamba amekuwekea hukumu. Mungu ameweka hukumu, na kile kibaya ni kwa sababu baada ya hukumu itakuwa kilio pale katika ziwa la moto, itakuwa kilio. Ulikuja shuleni lakini ukaonelea vyema matendo yako ni ukahaba, ni ya usherati, ni ya kunywa pombe, lakini nataka nikuambie, iko siku inakuja kulia usipotubu. Unafurahi ukisema ya kwamba ati wakati ni wa sasa, utatembea jinsi unavyofurahia, lakini nataka nikuambie, iko siku utalia. Wale waliokufa na dhambi wanalia kule jehanamu, lakini wewe kwa dhambi ukisema maisha ni yako, nataka nikuambie, siku ya hukumu utajua maisha sio yako, maisha ni ya Mungu. Yeye ndiye aliyekupa uzima, yeye ndiye aliyekuumba. Usitembee katika njia za uovu, maana utakuja kulia, utakuja kulia wakati Mungu atakutupa katika ziwa la moto. Let us fear the Lord. Watu wa Mungu, watu wa KU, wacheni kila jambo tunalofanya, tumuogope Mungu, tumuogope Mungu. Matendo yako imekuwa madawa ya kulevya. Nataka nikuambie, hakuna mlevi atakayerithi ufalme wa mbinguni. Neno linasema walevi Mungu atawatupa katika ziwa la moto. Umekuwa kunywa pombe, miraa na madawa ya kulevya. Nataka nikuambie ndugu, dada yangu, tubu mbele za Mungu, achana na dhambi, maana mwisho wa ulevi ni katika ziwa la moto na kiberiti. Neno linasema katika Wakorintho wa kwanza 6:9 ya kwamba walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Walevi watarithi ufalme wa mbinguni. Ikiwa matendo yako ni ya miraa na bangi na madawa ya kulevya, ni heri utubu siku ya leo, maana ulevi kidogo ambao ni ya kufurahia kidogo itakuelekeza jehanamu, itakuelekeza kuangamia, itakuelekeza kulia, na hii kilio ni ya milele na milele. Mtu wa Mungu, mtu wa KU, matendo yako imekuwa, uliingia shuleni ama umekuwa katika mji huu, matendo yako ni ya girlfriend na boyfriend, uko na wengi hata huwezi hesabu, lakini nataka nikuambie fornication itakuelekeza jehanamu. Fornication, maana neno la Mungu linasema vyema, kila chochote upandacho utakivuna, utavuna. Wengi wanalia, umeingia katika mambo ya usherati, ikakuelekeza katika abortion, ikakuelekeza katika Usherati wa boyfriend and girlfriend. It is abomination before the Lord, boyfriend and a girlfriend, together with the adultery. It is abomination before the Lord. It is time to repent. Watu wa Mungu, ni wakati wa kutubu na kumwogopa Mungu, maana kama ungejua kile kiko mbele yako, ungelia na kutubu mbele za Mungu, ungelia na kutubu mbele za Mungu. Wengine tumeingia shuleni tukajiingiza katika vikundi vya Freemason, Illuminati na zile zingine. But I'm telling you the truth, ni wakati wa kutubu, ni kwa sababu mwisho wa shetani ni katika ziwa la moto. Shetani hana vitu vyake ulimwenguni. Amekudanganya uingie katika Illuminati, amekudanganya uingie katika Freemason, uingie katika vikundi vya devil worshiping. Lakini nataka nikuambie ni wakati wako wa kutubu, ni kwa sababu mwisho wa shetani ni katika ziwa la moto, ni ziwa la moto. Ogopa Mungu aliyekuumba, usidanganywe na shetani, maana neno la Mungu limetuambia vizuri, John 10:10, ati shetani ni mwizi, amekuja akuibe, akuangamize na akuue. Amekuangamiza, anakuelekeza katika njia bovu, njia za kishetani. Ati unataka utajiri wa haraka haraka, unataka maisha ya haraka haraka, lakini nataka nikuambie, baada ya hii uhai kuna uhai mwingine. Kama shetani amekudanganya uingie katika vikundi vya shetani, mwingine ako katika Hades. Lakini neno la Mungu linasema yule anayesema hakuna Mungu ni mjinga. The fool say there is no God. Wale ambao wanasema they are others, wanasema wao ni others. It is time to repent. Tubu dhambi zako, maana others ataelekezwa jehanamu. Yule anayesema hakuna Mungu, mwisho wake ni katika ziwa la moto, maana amedanganywa na shetani. Umedanganywa na shetani, shetani amekuiba akakudanganya, lakini siku ya leo Mungu amekupa muda ukatubu dhambi zako. Mungu amekupa muda ukaachane na dhambi. Mungu amekupa muda uachane na hiyo wizi, hiyo ukora, hiyo ulevi. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Haleluya! Usikie neno lake Mungu, maana neno lake Mungu ndilo uhai. Neno lake Mungu ndilo uhai, na ndiposa Mungu anataka tutembee na njia zake. Yesu Kristo ndiye neno, na Yesu ni neno, neno ni Bwana Yesu. Ndiposa siku ya leo anataka tutembee katika njia zake, anataka tutembee katika neno lake, ili tusije tukahukumiwa. Tuachane na maovu yote katika jina la Yesu Kristo. Sikia vyema penye neno la Mungu linavyosema katika Wakorintho wa kwanza 6:9, neno linasema hamjui ya kuwa wadhalimu hatarithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, washerati watarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu wa sanamu, wala wazinzi, wala wafiranji, wala walawiti, wala wevi, wala watamaniwa, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi, hao wote watarithi ufalme wa mbinguni. Usherati, ulevi, wizi, wale wanaofanya mambo ya homosexual, lesbianism watarushwa katika ziwa la moto. Unafurahi ukilala na mwanaume mwenzako ukisema wewe ni gay, lakini nataka nikuambie neno la Mungu linasema wale wanaofanya homosexual na lesbianism hawatarithi ufalme wa mbinguni. So ni wakati wako wa kutubu. Wewe unaendelea na mambo ya ulevi, neno la Mungu limesema vyema, walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Haijalishi ni ulevi gani unatumia, madawa, miraa, sigara, bangi, muguka na zile zingine zitakuelekeza jehanamu. Unasema ni tamu siku ya leo, lakini siku ya hukumu itafanya uelekee jehanamu. Kama matendo yako ni usherati, unatoka shule unaenenda na mabibi za wenyewe, hiyo ni usherati, hiyo ni uovu, hiyo ni